Jamani, afya ni muhimu sana katika utunzaji na ukuzaji wa nywele yako jamani. Ni muhimu sana. Na katika hizi enzi ambazo tunaishi, unakuta kwamba magonjwa mengi ambayo yanaangamiza watu, yanawasumbua watu ni kwamba yanatokana na mtindo wa maisha, ya mitindo ya kimaisha ambayo wanadamu tumeizoea. Na pia unaweza kuwa unang'ang'ana na nywele yako, unapaka mafuta mazuri, unanunua conditioner nzuri, lakini hauoni matokeo. Ukute kwamba saa zingine chanzo ni afya yako ya ndani. Yaani mara nyingi sisi wanadamu unakuta kwamba unakuwa na tatizo, lakini focus yetu inakuwa kwenye dalili. Tunatibu tu symptoms, dalili, lakini tunaacha chanzo. Kwa mfano utakuta kwamba mtu kwa mfano mwenye ana chunusi, unakuta kwamba utakuwa kwamba yani focus yako unaona kwamba ni uso, unapaka vitu, unapaka nini, kumbe chanzo ni ndani. Afya yetu ya nje ni matokeo ya kile ambacho kinaendelea ndani yetu, katika miili yetu. Ukiona kwamba mtu uso wake, mwili wake uko vizuri, unajua kwamba ndani yake mambo yako sawa. Unaona, kile ambacho tunaingiza ndani, afya ya ndani inachangia muonekano wa nje. Kwa hivyo pia nywele pia, ili kuweza kuwa na nywele nzuri, nywele inakuwa vizuri, ni nini? Uwe na lishe bora. Usiwe tu chakula kwa sababu unakula ili ukaweze kushiba. Hapana. Kula vyakula ambavyo vitakupa afya nzuri, vitachangia kwamba wewe ukuwe na afya nzuri. Tengeneza kule ndani ili ukaweze kupata matokeo chanya. Na hiki kinywaji usifikirie kwamba hii ni sharubati, hapana. Yaani sharubati ambayo nimenunua dukani, hapana. Hiki ni kinywaji changu pendwa sana ambacho huwa nakitengeneza. Hapa ninachanganya, hapa kuna bizari mbichi, alafu kuna tangawizi na kuna chungwa moja na kuna nini tena? Kuna nini tena? Natengeneza hivyo bizari mbichi, tangawizi, chungwa moja, na limau. Ninaviweka hapa ndani, ninakunywa. Hiki kinywaji ni kizuri sana, hasa kama wewe una matatizo na tumbo lako kujaa gesi. Tumbo lako linajaa gesi. Wewe uendi chooni. Nakaa wiki moja hujaenda chooni. Haya, watu wenye wako na matatizo ya constipation, unaona? Hii kinywaji kizuri sana. Na pia wale ambao mna matatizo na chunusi, wewe unaenda unanunua products kule nje, unapaka unapaka, lakini hauoni matokeo. Hebu kahakikishe kwamba unatibu chanzo. Kwa mfano kule unaona kwamba miti huko nje inanawiri vizuri. Kwa mfano ukute mti kwamba ukate majani yake, uondoe matawi yake, utakuta kwamba ule mti utaupa tu muda, alafu utafanya nini? Utachipuka tena. Mbona unachipuka tena? Kwa sababu gani? Mzizi upo hai na unanawiri vizuri, ndio unasababisha. Kwa hivyo kama wewe tuseme unaweza kuwa na tatizo la chunusi, unakuta kwamba unatibu, unanunua yale madawa, watu wanafanya advertisement hapa, promotion hapa, bado zinaendelea kutokezea. Ina maana kwamba chanzo kipo hai. Kwa hivyo ili ukaweze kupata suluhisho la kudumu, lazima ukafanye nini? Ukahakikishe kwamba unadili na chanzo kinachosababisha. Pia nywele pia ndio hivyo hivyo. Kama wewe tuseme kwa mfano umejaribu mafuta, conditioner, shampoo, nini, DIY, vile vitu vyote unafanya, lakini nywele yako bado imekakamaa, nywele yako bado inakatika, kuna uwezekano labda afya yako ya ndani. Kwa hivyo unahakikisha kwamba pia unadili na chanzo jamani. Afya yetu ya ndani ni muhimu sana. Afya kijumla ni muhimu sana. Yaani usije tu hizi enzi ambazo tunaishi unakuta kwamba vyakula vingi vina kemikali, vyakula vingi Sio vizuri kwa miili yetu. Kwa hivyo usile tu kile chochote. Jamani, acha ninywe kinywaji changu asubuhi sasa hivi. Hiki ndo kinywaji changu cha kwanza. Kinywaji changu cha kwanza, na tena jioni nikienda kulala na kisha nakunywa hiki kinywaji. Hiki kinywaji kitakusaidia sana kama unajaa gesi, kama una bloat, una constipation, hata pia kinasaidia wewe kuweza kupunguza uzito, na kitasaidia tu kama wewe unaishi hapa duniani, yani unakula ili ukaweze kuishi, si kuishi kula. Unasikia? Hiki kinywaji kina umuhimu sana katika miili yetu. Maandiko yanasema kwamba he gave herbs for the service of men. Kwa hivyo Mungu alitupa, unakuta kwamba kuna miti na mimea mbalimbali ambayo ni madawa. Kwa hivyo mchanganyiko wa hivi vitu vinatibu mambo mengi katika miili yetu. Kwa hivyo mpendwa jamani, asante sana kwa kutazama video yangu. Ulike video kama hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, na ukaweze kukomenti kwenye comment section. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, unabofya pale juu alama jumulisha, unateremka, una like, una comment, una favorite na una share na watu wengine. Facebook vile vile una follow, una like, una comment, una share. Asanteni sana. Asanteni sana. I'll see you in my next one. Bye. Cheers. Tengeneza kinywaji chako jamani, na uje ukanipe mrejesho. Sawa sawa.